Orobika na mashara baba. Lihimidiwe jina lako na upewe sifa, kwa sababu hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Mungu wa miungu. Wewe ni Bwana mabwana. Asante kwa wakati mzuri.
For this time.
Amen. Tumpe Mungu makofi, mpe Mungu makofi.
Put your hands together for the Lord.
Amen. Chukua kiti chako cha muujiza.
Amen. I can take a miracle seat.
Tuko sasa kwenye hii. Sikujua kama hii ni Machi 22. Hallelujah.
I didn't know today is 22nd of March.
Mwambie tunamaliza mwezi Machi.
Tell your neighbor where you end up in the month of March.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Ninamshukuru sana Mungu
I really thank God
kwa siku ya leo kupata kibali tena kuja mbele zenu,
for this good day to have an opportunity to come before you,
hasa katika kipindi hiki
especially during this period,
wakati dunia bei za vitu zinapanda.
during the time that prices of things are going up.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Nataka nizungumzie juu ya bei za vitu kupanda, mafuta kupanda.
I want to talk about prices of things going up, price of oil going up.
Hallelujah. Wewe hii acha tuache chini bwana. Bei za vitu vinapanda,
The price of things are going up.
mafuta yanakwenda juu,
The price of oil is also going up.
na chanzo mnaelewa, sema amina, ni matatizo mashariki ya mbali.
And you all know the source of it. It's the issues, the conflicts in the Middle East.
Amen. Ugomvi ambao unatokea kati ya Iran
This conflict that's between Iran
na Waisraeli na Wamarekani.
and Israel and Americans,
Amen. Sisi wengine huku ndo tunaumia sasa.
and we are the one being troubled.
Mafuta yamezuiwa.
The oil is being restricted,
Alafu kila kitu kimepanda mbele.
and everything is going up.
Mpaka mchele kutoka Ifakara nao utapanda. Sema amen.
Even the price of rice coming from Ifakara will go up.
Manabii wana watu wengi, manabii wanatabiri tu.
The prophets are prophesying.
Wengine wanasema ni mwisho wa dunia.
Some are saying it's end of times.
Wengine wanasema, yani kila mmoja ana tabia vyake.
And everyone is saying this own thing.
Na mitandao nayo, kila mtandao nao unaongea vyake.
And also social media is saying everything.
Lakini nabii nyingine nyingi ambazo tunazipokea
And some of the prophets that we are receiving
hazijakomaa.
are not mature.
Ndio maana hata ndani ya Bible kuna manabii wakuu na kuna manabii wadogo.
Even in the Bible, there's a major prophet and a minor prophet.
Alafu na kuna wengine wanamulika mulika.
And some of them are just giving light.
Lakini nafikiri nyinyi kwa sababu mko chuo cha manabii, sema amina, mnatakiwa muwe na weledi mkubwa na nini kinachotokea duniani.
And just because you are here in church, you must be more skillful to what is happening around the world.
Mpe Mungu makofi kwa hilo.
Put your hands together for Jesus.
Kwa hiyo watu wamekuwa wakizungumzia vita vya tatu vya dunia.
Why do people talk about Third World War?
Wanataka kuzuia vitokee vita vya tatu, itokee vita vya tatu, vya sita, vya 20.
They want to avoid that Third World to happen, World War to happen. Third World War, 6, 20.
Haleluya. Ule mwisho hautatokea mpaka mwili wa Kristo uwe umenyakuliwa.
That end of the world not happen until the body of Christ has been taken.
Yaani ukilielewa hilo tu utarelax, hutasikia mambo ya CNN, BBC na vitu vingine vingine.
If you understand that, you will relax.
Nafikiri huu ni wakati ambao tungejaribu kuangalia tunawezaje kupambana na mfumuko wa bei sisi kama Wakristo.
I believe that this is time that we should try to find how to fight against the price rise as Christians.
Sema amina.
Amen.
Na andiko letu kuu tutakalosimama nalo ni Yeremia 29:11.
And our main scripture is coming from Jeremiah 29 verse 11.
29, Yeremia 29 ule mstari wa 11.
Jeremiah 29 verse 11.
Hapo ndipo tutaenda kuanza nalo hilo andiko mara pale.
This is where we're going to start.
Nisomee mtumishi wa Mungu.
Yeremia 29 mstari wa 11. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Fanya lolote unalolijua.
Do anything that you want to know to do.
Mungu anakuwazia mawazo ya amani na wala sio ya mabaya, kuwapa tumaini kwenye siku zenu za mwisho.
God has good thoughts over you, not disastrous, to give you hope in the coming days.
Na siku za mwisho, Biblia inasema wazi, kutakuwa na tetesi ya vita mahala mahala.
When the end days, the Bible says clearly, there'll be news of war from around the world.
Yaani kutakuwa na tetesi za vita mahala
There'll be news of war from around the world.
Tumeona kwenye nchi za majirani zetu Kongo.
And we say from our nearby countries like Congo,
Tumeona South Sudan walivyohangaika.
also South Sudan, the way they are troubled.
Mozambiki walivyokuwa wameteseka kwa zaidi ya miaka 400.
Even Mozambique, the way they were troubled for more than 400 years.
Alafu wakapata ukombozi wao.
And they got their revolution.
South Africa nao wamepita kwenye moto mkali.
The same South Africa, they got through fire.
Na kama kulikuwa na wahubiri wakati huo, lazima walisema huu ni mwisho wa dunia kwa South Africa.
If they were preaching at that time, surely they will have said this is the end of the world.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Yaani unakuwa na tetesi ya vita mahali mahali.
There are news of the war from around the world.
Hivyo ni vitu vya kawaida.
These are it's a normal thing.
Lakini mwisho ule bado.
But that end has not yet come.
Sasa hapa mwalimu wetu leo anasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala sio ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho.
Now our teacher is saying today, for I know the thoughts I have for you, say the Lord, they are good thoughts and not disastrous, to give you hope in your end day.
Hata siku za mwisho zinazungumzia, hatuzungumzii kiama cha dunia.
So the last days, what is it he's talking about? We are not talking about the taking of the world.
Nazungumzia siku yako binafsi ya kufa.
It's talking about your personal day of dying.
Kwa maana kuna ile siku yako binafsi ya nini?
That day that you will, that will die.
Ya kufa. Yaani kwa lugha nyingine, katika uzee wako Mungu atafanya jambo.
It means that in your old days, God will do something.
Lakini kwenye haya yanayoendelea haya, haya yanayoendelea haya yasikusimamishe kufanya shughuli.
But concerning what is going around the world, they should not stop you to do anything.
Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 8 na mstari wa 22, tunazidi kupata busara.
In the book of Genesis, chapter 8, verse 22, we can see get wisdom.
Amen. Na hii yote nakupa ili upate busara.
I'm giving all this for you to get wisdom.
Na busara ni kitu muhimu sana.
And wisdom is something that is very precious.
Maana naona kwenye social media huko kila mmoja anajiandikia vyake.
You can see in the social medias, everyone is writing on his own way.
Kila mmoja anajiandikia vyake.
Everyone is writing their own way.
Ngoja nitakufafanulia haya mambo ya Iran na Israel.
Wait, I will explain to you what is happening in Iran.
Muda si mrefu, sema nitajie pale.
Mstari wa 22. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
Natoa. Amen. Anasema muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno.
So while the earth remains, seed time and harvest.
Angalia mawingu huko, sema amina.
Look at where the clouds are.
Unapoyaona mawingu na mvua imekuja Afrika nzima, Mungu amemwaga neema.
When you see the cloud that is coming all over Africa, God means has come with the grace.
Yaani kikawaida ni hiki, Mungu akisema nitakubariki, nitakuinua, ana maana sasa uyafanyie yale kazi ili uyapate.
Normally it is like this. When God says, I will bless you, I will lift you up, he means that you have to work on that for you to get them.
Nabii anaposema mwakani majira kabla haya utapata mtoto, sema amina.
When the prophet says, next year, time like this, you shall get a child, say amen.
Ni lazima ukakutane na mwenzako,
You must meet with your partner.
kwani kuna sehemu ambayo wewe lazima uchangie.
Why? There's a place for you to contribute.
Alafu la pili, huwezi ukapokea kitu ambacho haujakiona.
And the second thing, you cannot get something that you have not worked for.
Ibrahimu aliambiwa, unaangalia macho yako yanapofikia ndipo utakapo hiyo yote itakuwa yako.
Abraham said, look at what your eyes can see. All of this will be yours.
Huwezi ukapokea kitu ambacho haujakiona.
You cannot receive something that you have not seen.
Lazima uone ndio upokee.
You must see for you to receive.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Na nabii yoyote anayekuja kukutabiria wewe, nabii hajapewa neema ya kukuongoza wewe.
And any prophet who comes and prophesies to you, a prophet is not given a grace to lead you.
Nabii anakuja kukuelekeza kitu ambacho wewe umekiona ambacho bado hakijatimia.
A prophet is coming to guide you the thing that you have seen, and it has not yet been fulfilled.
Ndio maana nataka ufungue macho yako, alafu Mungu akufanyie jambo.
That's why I want you to open your eyes and for God to do something for you.
Lakini kuna watu wamelemazwa.
But there are people who are being weakened.
Hata akitaka kufanya biashara ya mahindi na nini, ngoja Mungu aseme.
And when they're doing business for cons and they are still waiting for God to say, how can God come and deal with something like that?
Yaani Mungu ashuke huko kushughulikia mambo ya magimbi na mahindi. Usimshushe kiwango Mungu wetu.
Don't lower your God like that.
Unachokiona ndicho unachokipokea.
Whatever you see, that's what you receive.
Fumbua macho yako upate kula chakula.
Open your eyes for you to get your food.
Mwambie jirani yako, unaona nini mbele?
Tell your neighbor, what are you seeing ahead of you?
Unaona mbele mbele.
What are you seeing ahead of you?
Wewe hata kama ni mwanafunzi, unapoona unamaliza masters, ndipo unapokwenda kuichukua.
Even if you are a student, when you see you're winding up your masters, that's when you're going to take it.
Usipoona kitu chochote kile, utaumia.
If you don't see anything, you'll be hurted.
Mwambie yako, unaona nini?
Tell your neighbor, what do you see?
Halo?
Hello?
Na bahati nzuri watu wote wanaona mawingu haya.
Good enough, everybody sees the clouds outside.
Sasa wengi wanachukua hii mvua inaonyesha hii ni Mungu tu anatuliza kupunguza joto tutembee vizuri mjini.
So many people take the rain they see. It's God trying to calm down the temperature.
Wewe ni wa ajabu sana. Lakini mfugaji anaona ng'ombe wamepata chakula.
But can see that the cattle have gotten their food.
Sema amina, majani yamepatikana.
Amen.
Mwenye bidii anasema kuna shamba linatakiwa kufanyiwa kazi.
A person who is diligent see there is a farm that has to be cultivated.
Mwambie unaona nini?
Ask your neighbor, what do you see?
Unaona nini?
What do you see?
Mfano, unaona katika haya matatizo yanayotokea Iran pamoja na Marekani
For example, the conflict that is happening between Iran and America and together with Israel.
pamoja na Israel, kila mmoja anajiongelea vyake tu, lakini hakuna lolote linalotokea ambalo Mungu hajanena.
Everyone speaks about their own thing. But there's nothing that happens if that God has not spoken.
Halafu uhitaji wewe kufunuliwa kitu kipya, eti ninaona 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 vita.
And there's no need for you to have a new revelation. And I see war.
Hiyo ni njaa zako mwenyewe, sema amina.
That is your own anger.
Lakini Mungu amezungumza mazuri.
But God has spoken good news.
Kama ungeangalia vitabu vya Daniel na kitabu cha Ufunuo, ungeweza kujua habari baadhi
When you look in the book of Daniel, in the book of Revelation, you can see some of the things that are happening
ambazo huwa zinakufungua akili.
that could open your mind.
Kinachotokea Mashariki ya Kati
What is happening in the Middle East,
ni kitu ambacho
it is something that
kilitabiriwa siku nyingi sana.
was prophesied many years ago.
Hakuna mtu asiyeelewa.
No one does not understand that.
Mfalme wa kwanza aliyetawala dunia yote hii alikuwa ni Nebukadreza.
The first king who ruled over this world was Nebuchadnezzar.
Na huyo Nebukadreza
And this Nebuchadnezzar
alikuwa ni Mbabel,
was a Babylonian from Babylon.
ametokea nchi ya Iraq.
He was coming from Iran.
Sema amen. Iraq, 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 Iraq.
From Iraq. Thank you.
Amen.
Amen.
Na hii Iraq hii ikapigwa na Iran
And this Iraq was beaten by Iran.
ambayo inaitwa Umedi na Uajemi.
That was called Medes and Persia.
Haleluya. Umedi na nini? Na Uajemi. Tena juzi kati hapa ndio walikuwa wanasherehekea mwaka wao wa kwanza. Wao hawafuati hii kalenda ya Mwingereza.
And just a few days ago, they were celebrating their first year.
Tunaposema leo ni Machi, tunaposema leo ni Machi 20,
When I said today's 20th of March, it is the calendar from the British.
ni kalenda ya Mwingereza. Amen, ambayo kalenda ya Mwingereza amechukulia kuanzia pale kuzaliwa kwa nani?
And they took this calendar from the birth of Jesus Christ.
Kwa Yesu Kristo. Ndio kuna mambo ya AD na mambo ya BC. Sema amina.
That's why we have AD and BC.
Wachina nao wana kalenda yao.
All the Chinese, they have their own calendar.
Hata wa Ethiopia nao wana kalenda yao.
Even the Ethiopians, they have their own calendar.
Na wote wenye kalenda
And these people with calendars,
wanaziamini kalenda zao sawa sawa na miungu yao jinsi inavyowaongoza.
they believe their calendars concern their gods that they're worshiping.
Lakini kalenda ambayo imechukua nafasi kubwa sana duniani
But the calendar that's taken the whole world
ni kalenda ya Mwingereza.
is the British calendar.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Ya, na ndio hii tunaokwenda nayo sisi.
And this is what we are going with.
Mambo ya AD na BC.
The ADs and BCs.
Na Mwingereza huyu aliangalia chanzo kuzaliwa kwa Kristo.
And this British, he looked the source, the birth of Jesus Christ.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Sasa Iran ikaipiga Iraq.
So Iran defeated Iraq.
Hiyo nitakufafanulia vizuri kwa haraka haraka.
I will explain to you very briefly.
Na Iran ikatawala dunia.
And also Iran ruled the world.
Alafu baadaye Iran nayo ikapigwa na nani, Alexander, Wagiriki.
And later on Iran, they were defeated by Greece.
Wagiriki wakaja wakaipiga dunia.
And the Greece, they defeated the world.
Wale waliosoma historia wanaelewa mambo ya Alexander the Great.
And the historians can understand concerning Alexander the Great.
Na Ugiriki ilitawala dunia yote.
And the Greece ruled over this world.
Na alipokufa Alexander,
And after Alexander died,
watoto wake wanne kwa ajili ya wivu wakagawana vipande vipande vya kutawala.
and it's fortunate because of jealous, they distributed, divided the world.
Matokeo yake majeshi yao yakakosa nguvu.
And later on, their army lacked the strength,
Warumi wakaja wakawapiga wale.
and the Romans defeated them.
Warumi nao wakatawala dunia.
And also the Romans ruled the world.
Kwa utawala wa Iraq kwa mujibu wa Biblia ulishazimwa, hautainuka tena.
So the rulership of Iraq, according to the Bible, was already being silenced. It will never rise again.
Utawala wa Iran kwa mujibu wa Biblia hautainuka tena.
The rulership of Iran, according to the Bible, it will never rise again.
Utawala wa Wagiriki kwa mujibu wa Biblia hautainuka tena.
The rulership of Greece, according to the Bible, it will never rise again.
Utawala wa Rumi kwa mujibu wa Biblia hautainuka tena.
The Roman rulership, according to the Bible, it will Will never rise again.
Ila kutakuja wanasema utawala wa chuma uliochanganyika na udongo, kwa mujibu wa Daniel,
But it says that another rulership of iron mixed with soil, according to Daniel,
ambao ni ule utawala wa Rumi utakaofufuka, utajaribu kuja kuja hivi, utajaribu kuja kuja.
another rulership from Romans will try to come up again.
Ndio hii jumuiya ya nchi za Ulaya.
That is what we see the UNO.
Na sasa hii jumuiya ya nchi za Ulaya wanaita EU, wale watajaribu kujikusanya katika yale mataifa ambao Warumi walikuwa wametawala.
This in United Nations, European Union, they will try to gather themselves in the nation that Romans ruled.
Wao watakuwa na nguvu, lakini sio kubwa sana,
But they have strength, but not that mighty strength.
lakini watasumbua sana kwenye mambo ya uchumi.
But they will disturb the world concerning economy.
Ndio unaona nchi yoyote ikifanya makosa wanasema tunawanyima misaada, tunawanyima misaada, tunawanyima misaada.
That's why I say any country that does some mistakes, they say that we promise the loan, we don't give you the grants.
Sijui unanielewa hapo.
Amen.
Lakini kuna hawa African Union
And also there is Umoja wa Afrika, and that's where we are right now.
ambao tuko sisi. Kibibilia huo ni utawala wa Kushi ambao unajiandaa kwa ajili ya vile vita vya Armageddon.
According to the Bible, this is the rulership of Cush that prepares itself concerned about the war of Armageddon,
Alafu Kushi ikiongozwa na Ethiopia pamoja na Libya zitakung'utwa zote vibaya sana.
and Cush being led by Ethiopians, together with Libya, they will all be defeated.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Blessed be the name of the Lord.
Ndio unakuta hii Kushi yote,
This is where you find that Cush,
wanawake 10 watataka waitwe kwa jina la mwanaume mmoja.
10 women will want to be called by the name of one man.
Si unaona hii barabara ambayo inatengenezwa kutoka South Africa ya kibiashara ya maendeleo, imetoka South Africa imekuja mpaka Zambia, ikaingia Mbeya, sema amina, Dodoma, Iringa, Nairobi, alafu inapanda juu, inapanda juu.
You see this road being built from South Africa, coming to Zambia, coming through Mbeya, going through Dodoma, Nairobi, going up, going up.
Ndio itakuwa inazoazoa askari, wanajeshi na nini. We kama kilema utakuwa telephone operator, utakwenda tu, sema amina.
It will be the road used to gather the soldiers.
Kuna mambo ya ajabu sana yanakwenda kutokea.
Many things will happen.
Kwani sisi huku tunachukuliwa kama Kushi.
We are all taken as Cush.
Sasa hii Kushi hii ndio bara la Afrika.
So this Cush is
Hayo ni maandalizi ya huko mbeleni huko.
the continent of Africa, preparation for the things to come.
Alafu sasa utaniuliza swali, China na Russia ziko wapi?
Then afterwards, you ask me something. Where is China in Russia?
Hizo zinajulikana kama Gogu na Magogu, ambazo nazo zitajikusanya zitakuwa pamoja.
These are known as,
Hata yule kijana wa panki yule wa North Korea yule, sema amina, atakuwa kwenye kundi la upande ule.
they all be gathered. Also North Korea, they also be in this side.
Lakini kibibilia Amerika haijatabiriwa kama Amerika.
But according to the Bible, America was never prophesied as America.
Haleluya, kwa sababu Amerika lilikuwa ni pori tu, kulikuwa hakuna watu kule, wale wote ni immigrant.
Because America was just a forest. There were no people there. All of them are immigrants, wakimbizi.
Kwa hiyo nguvu ya Muamerika iko na Uingereza.
But the strength of America are with UK.
Ndio maana wale ni mapatna, hawawezi kuachana hata siku nini.
That's why these partners will never depart.
Kwa hiyo Marekani inaingizwa pamoja na hizi nchi za EU.
Because America is also being taken as European Union countries.
Kwa maana wote waliokuwa kule ni wahamiaji kule, wametoka kwenye nchi za Ulaya, na ile ilikuwa ni koloni la Mwingereza.
Because all of them are immigrants.
Simnipigie makofi kidogo kabla siendelea mbali.
It was a British colony.
Sasa ni nini kinachotokea hapa katikati?
So what is happening here in the Middle East?
Ndio maana nasema hivi, lazima uwe na hekima katika hii future inayokwenda.
That's why I say you must have wisdom in what is happening in the future.
Watainuka watu watatabiri tabiri wasivyovielewa, lakini hivyo vitu vinawataka rabi ndio watoe ufafanuzi.
People will rise and prophesy what they don't understand. But a rabbi should give a translation.
Amen. Wanazuoni, watu wanaelewa, na sio kila mwanazuoni.
People from the study, people who understand. It's not that any theologian,
Lazima uwe na neema kwenye kichwa chako ya kuitwa rabi,
you must have a grace to be called a rabbi.
ndio utaelewa nini maandiko.
That's when you understand the scriptures.
Sasa ninarudi pale kwa wewe kufanya kazi na kupambana na huu mfumuko wa maisha unaotokea.
So I go back for you to work and to fight against the rise of prices, what is happening.
Lakini kwa mtu yote ambaye atakuwa ni mvivu, hatapona, hatapona.
For whoever is lazy, they will never survive.
Unategemea mshahara mmoja.
You are waiting for one salary.
Mungu alielewa kabisa kwamba mwanadamu hawezi akapona kwa mshahara mmoja.
God understood that a man will not survive by one salary.
Ndio maana akamwambia Nabii Musa, waambie wanadamu ya kwamba nitawabariki mjini, nitawabariki mashambani, alafu nitabariki ng'ombe, mbuzi, kondoo na kadhalika.
That's why he told Prophet Moses, tell men that I will bless them in the city. I will bless them in the farms. I will bless their cattle, their cows, their goats, and the sheep and everything.
Amekupa kazi zaidi ya 6 ili uweze kufanikiwa hapa.
He gave you more than 6 works for you to prosper here.
Na kamba ya nyuzi 3 haikatiki.
And the string of 3 will never break.
Ukitegemea mshahara wako singo unaopata mwisho wa mwezi,
If you wait for your salary at the end of the month, you will move from the city.
utahama mjini hapa. La sivyo utaishi mjini lakini uko Matombo Morogoro.
You will live in the city,
Sema amina.
but you are in Matombo, Morogoro.
Lazima ufanye nini?
Kazi ya ziada.
You must work.
Sasa huko nisiende sana.
So I will not go there far.
Kwa nini mfumuko wa bei umepanda juu?
Why do we have this rise of price?
Ni kwa sababu ya jambo moja tu.
Because of one thing.
Watoto wa Ibrahim wameamua kutoa tofauti zao.
The children of Abraham, they have decided to take away their differences.
Hebu sema watoto wa Ibrahim.
Say the children of Abraham.
Sema yani kiuno cha nani? Cha Ibrahim.
People who came from the loin of Abraham.
Ndio hii unaosikia wanasema Abraham Accord.
This is why we hear Abraham Accord.
Amen.
Amen.
Watoto wa nani?
The children of Abraham.
Wa Ibrahim. Ibrahim alikuwa na mkewe anaitwa Sara.
Abraham He had his wife called Sarah.
Alichelewa kupata mtoto, na alipochelewa kupata mtoto, Ibrahimu aliingia kwa Hajir.
He was late to get a child. And when he was late to get a child, Abraham went to Hajar.
Alipoingia kwa Hajir, alimpata mtoto Ishmael.
When he went to Hajar, he got the child Ishmael.
Na wakati huo Sara naye akampata mtoto Isaka.
And also at the same time, Sarah got a child called Isaac.
Na Sara alipokufa, Ibrahim alimwoa Ketura, na Ketura alizaa watoto wengine 6.
And when Sarah died, Abraham married Keturah. And Keturah got birth to 6 children.
Kule ndio uzazi ulikuwa mwingi zaidi, alikuwa kama Mwafrika hapo, sema amina.
This is when they had, he was like an African.
Sasa hao watoto wa Ketura, wa Hajir na Sara wameamua kuwa na msimamo mmoja, sema amina.
So these children of Keturah and Hajar and Sarah decided that to have one standing.
Na hiyo ndiyo sababu sasa Iran inaipiga Kuwait, inaipiga Bahrain, inaipiga nani Qatar, inaipiga Jordan.
This is the reason that Iran is defeated, is striking Kuwait, is striking Bahrain, is striking Qatar, is striking Jordan.
Na zile ni hasira, hasira.
This is just the anger.
Kumbuka kwamba Ibrahim alitokea kwenye nchi ya Uru wa Kaldayo.
Remember that Abraham came from the Ur of Chaldeans.
Aliacha ndugu zake, jamaa zake, shangazi zake.
He left his relatives, their aunts.
Hivi naongea na mtu mara hapo.
Am I talking to someone here?
Na huko mbele kulikuwa kuna watu, lakini Mungu akamtoa Ibrahim kutoka kwa baba zake.
And there were people. But God took Abraham from his father's house.
Ibrahimu alikuwa ni kuhani kwenye nyumba ya miungu.
Abraham was a priest in the house of God.
Yaani kwa lugha nyepesi, Ibrahimu alikuwa ni mganga wa kienyeji.
In his words, Abraham was a witch doctor.
Mungu akamtoa.
And God took him out of that place.
Amen.
Amen.
Akampeleka mbali.
And he took him very far.
Alivyompeleka kule, amezaa na wamama watatu.
And when he took him there, he gave birth with three women.
Wamama wangapi?
Three women.
Watatu.
Amen.
Sasa sikiliza hadithi inavyonoga hapa, ili muweze kuwaelimisha na wengine wote mamuma.
So listen carefully. For you to educate others.
Habari hii huwezi ukaipata CNN, BBC, TBC wala kwenye mtandao wote.
And you can get this information from ECNN, BBC, or TBC, or from any social media.
Huu utaupata chuo cha manabii. Sema amina.
This you get here. Amen.
Ni kitu cha kuelewa, watu hawaelewi.
It is something for you to understand. Amen.
Sasa hawa watoto hawa waliozaliwa kwa Hajir, wakazaliwa kwa Sara, wakazaliwa kwa Ketura, wameamua hatutaki ugomvi, tunataka kuenzi kiuno cha baba yetu Ibrahim.
So these children who have been born from Hajar and been born from Sarah and are born from Keturah, they decided that we don't want strife. We want to remember for how we came from the loin of Abraham.
Sasa kitendo cha kutaka kushikilia kiuno cha Ibrahim, wale wengine huko ambao hawana mstari huo wa nani?
So the act of being together, those others who don't have this generation of Abraham, they are very angry because others,
Wa Ibrahim, wana hasira. Kwa maana wale wengine walikuwa wanataka watoto wa Hajir na watoto wa Ketura wakusanyike na watoto wa Esau vile vile.
they want children from Hajar and Keturah to gather and children from Esau also.
Kwa sababu Esau alipopata matatizo kwa Yakobo alikwenda kuoa kwa kina Hajir.
Because Esau, when had trouble from Jacob, he went to marry to the house of Hajar.
Hata kukawa na bifu la kifamilia.
So there are conflicts in the family.
Ni kama wewe unavyojikuta mna matatizo ya mashamba kwenu kule, unauelewani na ndugu zako na nini, ligomvi hilo lilikuwa linaendelea.
It's like you having problems with your farms. You don't get well with your relatives. So the same thing was happening.
Sasa ndani ya watoto wa kiuno cha Ibrahim kuna Waislamu, kuna wapagani, kuna Wakristo na kuna wale Mazionist.
So from the children of Abraham, they are Muslims, they are pagans, they are Christians, and there are people who are called Zionists.
Haleluya!
Hallelujah.
Ambao wale Mazionist wale ambao unakuta wanaabudu kwenye ukuta tu, hawaamini Yesu.
And these Zionists, they are worshiping in the world.
Sema amina.
They don't believe about Jesus.
Wao wanamngojea Masia atakuja karibuni.
They are still waiting for Messiah to come.
Sema amina. Na ndio maana unakuta kuna watu wengine wakienda Israeli, jamani, nimefika Israeli, nimeona hata sio nchi takatifu, watu wanavaa vimini na nini.
That's why you find others who are going to Israel. I arrived in Israel. I find it's not a holy country. People are wearing short dresses. No.
Wako watoto wengi mle ndani, kuna Wakristo, kuna Waislamu, kuna wapagani, na wote walioko mahala pale ambao waliotoka kwenye kiuno cha Ibrahim wameamua kushikamana.
There are many children there. They are Christians, they are Muslims, they are pagans also. And all of them who are in this country, who came from the loin of Abraham, they have decided to come together.
Na lengo la hao watoto waliotoka kwenye kiuno cha Ibrahim, wanataka kufanya biashara yao wakae vizuri.
And the purpose of these children comes from the loin of Abraham. They want to do their own businesses and And to live well.
Ndio maana kila wakati wengine wakitaka kuingiza kama vita vya kidini vinagoma.
That's why when they want to bring this religious conflict, that is strike.
Sema amina. Misri amenyamaza nini? Kimya.
Egyptians are quiet
Kwa maana anamkumbuka mama yake Hajir. Sema amina.
because they remember their mother Hajar.
Syria nayo imenyamaza kimya, anakumbuka Ketura.
He has his secret. He's keeping silent. He remember he has Keturah.
Haleluya. Yaani kuna vitu ambavyo vinakwenda kwenye ulimwengu wa roho, usipovielewa huwezi ukavijua.
So there are things happening in the spiritual realm.
Achana na hii mitandao inayokwenda miradi yayo hawaelewi.
You don't have to leave this social media. Don't understand.
Tuulizeni sisi. Sema amina.
Ask us.
Sasa watoto wa Ibrahim wameamua kushikamana kwa kitu hiki kimoja.
So the children of Abraham have decided to come together and be one.
Ndio maana ndani ya nchi ya Israel kuna Wakristo, kuna Waislamu, kuna wapagani na kuna wale Mazionist wale wanaabudu kwenye ukuta, ambao wao wanaamini Taurati ya Musa, hawamwamini Yesu wale.
That's why in the country of Israel, there are Christians, there are Muslims, there are pagans, and there are also Zionists worshiping on the wall. And they believe the Torah from the Moses.
Wao wanajua Masia atakuja, na ni kweli Masia atakuja katika vita vya Armageddon, lakini ule mwisho hauwezi ukatokea mpaka Kristo Yesu atakapokuja wima wa Jerusalem na kulichukua kanisa.
They believe they don't believe on Jesus. They believe that they're waiting for truly the Messiah will come, but in the war of Armageddon. But that end will not happen until Christ Jesus, when he will come to the Mount of Israel and take up the church, and the world will pass through the troubles for 7 years.
Alafu dunia itapita kwenye dhiki ya miaka 7. Miaka ngapi?
7 years.
Miaka 7. Alafu ndipo vitakuja kutokea vita vya Armageddon.
That's when the war of Armageddon will happen.
Dunia nzima ile Gogu na Magogu, Russia na wapi, zitapambana na Israel.
The whole world, Russia and every other countries will fight against Israel.
Nchi za magharibi nazo zitapambana, watapigania hapo katikati.
The West countries, or Eastern countries, they will fight there in the middle.
Na sisi Kushi wapambe kama tulivyo kwenye mitandao tutaingia, lakini tutafyekwa nini?
And that's Cush will also join, but we all be killed.
Wote. Taifa la Israel litakapokuja kuelemewa wakati linapigana na dunia, ndipo Masia Kristo atakuja kuwaokoa wote katika bonde la Armageddon.
The nation of Israel, where they be weak, that's when they're fighting all over the world. That's when the Messiah Christ will come and save them from that valley of Armageddon.
Ndipo pale anasema Israeli yote itaokoka.
That's why the whole Israel will be saved.
Sema amina. Akataja makabila 12, 12, 12 elfu, 12 elfu.
He mentioned the 12 tribes, meaning 144,000 people,
Yani 144, hallelujah, thousand. Hiyo exclude watoto pamoja na wanawake.
without the children and the women.
Sasa ukiweka mara 6 inakwenda kwenye 7.5 au kwenye 8 million.
If you times 6, it goes to 7 or 8 million.
Wale wote wanangojea wokovu wao.
All these people are waiting for their salvation.
Nimekupa hii picha ili utulie.
I'm giving this picture for you to wait.
Vile vita sio vya kidini na mtu yoyote asiingize.
Those are not religious war.
Ndio maana kila mtu akitaka kuingiza kwenye dini inafanya nini?
So anyone who tries to bring the religious war, it seals away.
Inateleza. Watoto wa Ibrahim wameamua kukamatana pamoja.
Because children of Abraham decided to be together.
Sasa mimi nauliza kwamba kiuno cha baba yako umekishikiliaje?
I'm asking a question. How did you hold fast your father's loin?
Wajanja wanashikilia kule, sema amina. Na lengo la watoto wa Ibrahim ambao wanaita Abraham Accord, wanataka wafanye biashara, wafanye kila kitu ili utimie unabii aliotoa Kristo.
And the purpose of children of Abraham, who are called Abraham Accord, they want to do business. They want to do everything. For the prophet to be fulfilled that it was given by Christ Jesus.
Mtakapoiona amani Jerusalem, mtakapoona amani imezunguka, basi ole wake mwenye mimba siku hiyo.
So when you see peace in Jerusalem, when you see peace all over,
Sema amina.
woe to him with the person who is pregnant.
Uharibifu hautatokea mpaka Israeli yote imekuwa na amani.
Destruction not happen until the whole Israel has peace.
Na ndio maana unaona yale yanaendelea mahala hapo. Si mnipigie makofi basi kidogo, sema amina.
That's why you see what is happening. Put your hands for him, amen.
Ndio maana sasa wale watu radical wanaopendapenda maugomvi ya kidini, kila wakichomeka inashindwa kufanya nini?
That's why the radical people who love the religious war, when they try to inject it, it fails.
Kuingia. Na hiyo ndiyo sababu Iran inaipiga Saudi Arabia, inaipiga Kuwait, haleluya, inapiga kiuno cha nani?
That is the reason Iran, it strikes Saudi Arabia, it strikes Kuwait, and it strikes the loin of Abraham.
Cha Ibrahim. Kwani Ibrahim hakuwa na ndugu zake?
Why did Abraham has his relatives?
Si alikuwa na ndugu zake? Ndio hayo mataifa yalivyoongezeka, inapiga pale.
No. He strikes there.
Kuwait hataki vita yeye.
Kuwait does not want this war.
Ndio maana wakikaa wenyewe watoto wa Ibrahim, jamani, tukae kwa amani.
When they sit and say the children of Abraham, let's say, let's live in peace.
Tukae kwa nini? Kwa amani.
Let's live in peace.
Mwisraeli anafanya biashara na Qatar, anafanya biashara na, yani wanaenda wao kwa wao, watoto wa nani?
The Israel still doing business with Qatar and Kuwait.
Wa Ibrahim.
They still, yeah.
Na katika wale watoto wa Ibrahimu kuna wapagani, kuna Wakristo, kuna Waislamu na kuna Wayahudi, wale Mazionist.
In these children of Abraham, they are also pagans, they are Christians, they are Muslims, and they are Jews. These Zionists.
Nafikiri mpaka hapo nimefungua akili ya mtu hapo.
Amen.
Hebu mpe Mungu makofi kwanza.
Put your hands for Jesus.
Hivi vitu wanasiasa hawawezi kueleza.
These things, politicians will not explain to you.
Na ndio maana kila watu walipotaka kuchomeka ni vita vya kidini vinafanya nini?
That's why every time people try to inject this religious war, it fails.
Vinagoma. Kwa maana nataka nikueleze siri.
I want to tell you the secret.
Myahudi hata siku moja hagombanii dini,
Jews will never fight against in religious war.
na wala hakutaki wewe uwe Myahudi.
He even doesn't want you to be Jewish.
Yaani kama nikisema kwenye ubaguzi, wale ni wabaguzi sana.
If it's about
Hakuna Mchaga wala Mdengereko eti atakuwa ni Zionist.
There's no Chaga or Ndengereko who will become Zionist.
Wewe nenda kwenye ukuta tu pale ufanye fanye vitu vyako, peleke maombi, lakini huwezi ukawa Myahudi.
You can pray on the wall like that, but you will never be Jewish.
Na Myahudi jinsi alivyo agombanagi na dini yoyote.
And how Jews are, we never fight with any other religion.
Ukisikia dini zinagombana duniani ni Wakristo na Waislamu, Wahindu na Waislamu, Wahindu na Wakristo.
If you can hear that other religions are fighting, it's only Christians and Muslims, Hindus and Muslims, the Hindus and Christians.
Lakini Myahudi hapiganii dini hata siku moja, anapigania uzao wa Ibrahim, uzao wa Ibrahim.
But Jews will never fight a religious war. He will fight for his the offspring, the generation of Abraham, the generation of Abraham.
Sasa huyu Ibrahimu huyu sasa
So this Abraham,
alimzaa nani? Alimzaa Isaka.
he gave birth to Isaac.
Isaka naye akazaa watoto wawili, Esau na nani?
And Isaac, he gave birth to two children, Esau and Jacob.
Na Yakobo. Walikuwa na uzazi mgumu wale.
They had a very difficult birth.
Na wewe ukiona maisha yako una uzazi mgumu, elewa mtoto wako ana tunu mbele.
If you can see you have a very difficult birth, you just understand there is something precious ahead of you.
Sio unasema nimepigika. Kazana na huyo mtoto atafanya mambo ya ajabu.
Work hard and that child will do great things.
Sasa Esau akaenda akaoa kwa kina Hajiri.
Now, Esau, he went and married to the house of Hagar
Baada ya uzaliwa wake kusumbuliwa sumbuliwa, Yakobo ndio akabaki yeye pale.
after his troubles with his birth, and Jacob remained there.
Yakobo huyu ndio alizaa watoto 10 na ngapi?
This Jacob is the one who gave birth to 12 children.
12. Na Yakobo akaambiwa sasa ile taifa lingeitwa taifa la Yakobo, lakini kwa sababu Mungu alimbadilisha Yakobo jina akamwita Israel, ndio maana inaitwa taifa la nani?
And Jacob, that nation is called the land of Jacob, because God changed
La Israel.
the name of Jacob to Israel.
Sasa hao walioko pale katikati ya nchi ya Israeli, hakuna mtoto wa Esau, hakuna mtoto wa nani wa ujukuu wa Ketura, no.
And those who are in the land of Israel, there's no child of Esau, there's no child of Keturah.
Wale wote ni watoto wa nani? Wa Yakobo.
All of these are children of Jacob.
Sasa wale wengine wapambe wa nyuma pale wanachukia.
So all these people around are in hatred.
Kwa nini?
Why?
Sasa wengine wanataka kuleta hasira, tutampiga Israeli na kumwangamiza, wakizani Esau atakubali, wakizani watoto wa Ketura watakubali, wakizani watoto wa Ishi nani wa Hajiri watakubali.
To say we defeat Israel, thinking that Esau will accept that, thinking the children of Keturah will accept that, thinking the children of Hagar will accept, but they refused.
Wamekataa, wanataka amani.
They say they want peace.
Ndio yule jamaa anaweka hasira ili itokee hivyo.
That's why that man is putting hatred for things to happen.
Nafikiri nimejibu maswali yenu yote hapa.
I think I've answered all your questions.
Mwisho wa dunia bado.
The end of the world is not yet happened.
Wewe unatakiwa ufanye kazi, ulime na ujitetee.
Work hard, farm, and defend yourself.
Ndio maana hapo mwanzo anasema muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
Asema, as the word remains, time of harvest, a time of cold and times of rain, time of north and south, they will never stop.
Nilitamani sana hata wanasiasa wa Afrika wangeupata ujumbe huu ili watulie kwenye nchi zao.
I all wanted the politicians of Africans for them to get this message, for them to remain in their countries.
Sema amina. Na huo ukweli unabaki huko pale pale.
And this truth will remain there.
Na Biblia inasema kwamba mkono wa Israel utakuwa shingoni mwa adui mpaka atamiliki.
And the Bible says the hand of Israel will be at the neck of their enemies.
Wewe jaribu kufikiria, hii nchi ina watu milioni 6 tu.
Try to think. This country has only 6 million people.
Alafu kanchi kao kenyewe ni kadogo.
And their country is very small.
Ni kadogo, yani kanalingana na mkoa wa Kilimanjaro.
It's like the region of Kilimanjaro.
Kwa wale wanaangalia ramani, chukua hii milima ya Wapare, alafu unapanda mlima wote walioko Rombo, Machame na nini, katakata weke pamoja.
Take this mountain from Pare, Machame.
Ile ndio nini?
Cut all this, and that is Israel.
Israeli. Hii nguvu kubwa inatoka wapi?
Where does this get strength coming from?
Hii nguvu kubwa inatoka nini?
Where is this great strength coming from?
Wapi? Lazima kuna mkono wa Mungu.
It's a must. There is a hand of God.
Sasa nimekupa hili ili ujiondoe ufahamu.
I'm giving this for you to have this understanding.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hata siku moja Myahudi huyu Zionist hawezi kwenda mahala popote kupiga mtu kwa ajili ya kutangaza dini, hata siku moja.
Never in any day, the Jewish, these Zionists, they will never go anywhere to fight anyone, to spread their religion. No.
Ila yeye ana ubinafsi, anataka watoto
But he's very selfish. He wants his children, the children of Jacob, to be together.
wa Yakobo wakae pamoja. Sasa wamepanua uwigo, wanasema Abraham Accord, yani watoto wa nani?
Now they have expanded themselves. The same Abraham Accord, meaning the children of Abraham.
Wa Ibrahim. Sasa Ibrahim alikuwa na wake wangapi?
Then Abraham had three children.
Watatu. Kuna watoto wa Hajir, kuna watoto wa Ketura na kuna watoto wa Sara.
They are children of Hagar, the children of Keturah, and the children of Sarah.
Hawa wameamua kupatana.
These have decided to be together.
Sasa wewe Masawe, Chua, sijui nini, Chacha, uwe mwangalifu hapa.
Masawe Chua, be careful.
Tengeneza na familia yako muwe na amani.
Have peace with your family.
Ukiona mataifa mengine wanajaribu kukaa kifamilia na kutoa tofauti, usibweteke tu.
If you see other nations trying to be as a family and taking their differences, don't be lazy.
Ndio maana kumekuwa na kigugumizi nini kikubwa sana.
That's why they've been starters.
There have been stutters everywhere.
Hata jumuiya ya Ulaya wameshindwa kuelewa nini kinachoendelea, nini kinachoendelea.
Even European Union, they fail to understand what is happening.
Anatamani kuingia na yeye, anataka kuingia, wanakaa pembeni, wanawaachia watoto wa Ibrahimu wamalize wenyewe.
They want to go in, they want to go in, they are going aside. They are leaving this for the children of Abraham to finish themselves.
Kama nimeifungua akili yako hivi, sasa mimi nakuja kwako wewe, tutaponaje katika huu mfumuko wa maisha?
It's like I've opened your understanding. I'm coming to you now. How can we survive in such a world?
Maana yake kunapotokea vurugu kwa Mashariki ya Kati, bidhaa zote zinafanya nini?
Because if there is a conflict in the Middle East, the prices of everything goes up.
Unakuta kila kitu, petroli imepanda juu, diesel imepanda juu, vyakula vyote vimepanda, na we mwenyewe ni shahidi, mpaka mabati hayatoki huko, yako hapa hapa, kimefanya nini?
The petrol price is going up, the diesel price is going up, all the food prices are going up, and you also witness, even the sheets are not coming from there, but the prices have gone up.
Yamepanda na kila kitu. Ili kupambana na huu mfumuko wa bei, lazima tufanye kazi kama akili zetu sio nini nzuri.
For you to fight against this price inflations, we must work hard.
Punguza masaa yako ya kulala, fungua macho yako upate kula chakula.
Reduce the time that you sleep. Open your eyes for you to eat your food.
Ndivyo Bwana anavyosema.
And that's what the Lord says.
Na hapo mwalimu wangu anasema muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
And here my teacher says, as the earth remains,
Ili andiko linakutaka wewe ukafanye kazi.
that they shall not cease. This scripture wants you to go and work.
Lakini kama unaishi hapa mjini kwa kutegemea mshahara wako mmoja, hautachomoka.
But if you are living in the city depending on one salary, you never survive.
Lazima ujiongeze.
You must expand yourself.
Ufanye nini? Ujiongeze. Na ndio maana Nabii Musa
That's why Prophet Musa,
alifanya jambo moja la maana sana, kutukumbusha
he did something that is very precious, reminding us.
tena ametuambia tufanye kazi kama sita hivi.
He said we should work 6 jobs.
Anasema utabarikiwa wapi mjini?
We shall be blessed in the city.
Yaani kuna baraka za mapesa utapata mjini kwenye vibarua vyako unavyofanya kazi.
So there are blessings of money you get in the city, in your works in the city.
Alafu anasema utabarikiwa na wapi?
He says, you shall be blessed in the farm.
Mashambani. Mwambie jirani yako, hii mvua hii, hii mvua hii.
Ask, tell your neighbor, this rain, this rain.
Haleluya. Wenzako wananunua buti kwa kwenda kulima.
Your friends are buying boots to go farm.
Wewe unachukua buti kwa kukwepa makorongo, yatakushinda mwanangu.
You're also buying boots to escape this.
Sema amina. Lazima ufike kwenye eneo umfahamu Mungu jinsi alivyo, na neema ya Bwana isimame pamoja nawe.
You must reach in a place that to understand how your God is and the grace of God to stand with you.
Hivi ninaongea na mtu mara pale, ninaongea na mtu mara pale.
Am I talking to someone here? Am I talking to someone here?
Yaani nimeifungua akili yako uweze kujua, na bado hali ya uchumi itaendelea kupanda juu na hali ya maisha inakwenda kuwa nzito.
I'm opening your mind to understand. And the situation of the economy go up. And the situation of life will be tough.
Yaani hapa bado hatujafikia penyewe, lakini uchumi utaenda kuwa nini?
This you have not even reached there. But the economy be tough.
Nzito. Na hasa vita vinapoanzishwa na mtu wa mbali.
And when the war is started by someone, from the person who is very far,
Sisi tulikuwa tumekaa tu tunaona amani tu, tunaona amani tu, lakini hatukujua Mwisraeli anapanga nini na Mwirani anapanga nini.
we are just here sitting in peace. We see peace. But we didn't know what Israel is planning and what the Iranians are planning.
Kwa silaha alizokuwa nazo Iran, alijipanga kwa muda mrefu nini sana.
With the missiles that Iran has, he prepared himself for a very long time.
Na jinsi anavyopigana Israel naye alijipanga kwa muda mrefu nini sana.
And the way Israel is fighting, he also prepared himself for a very long time.
Watu wanajipanga, sisi tunacheza sindimba huko.
People are preparing themselves, we are just playing sindimba here.
Ngoma hiyo ndio maana unaona uchumi umefanya nini? Umeyumba.
That's why you see the economy has shaken a bit.
Umeona? Hata huyo Marekani naye alijipanga muda mrefu nini?
Even the Americans prepared themselves for a very long time.
Alikuwa anajua kutatokea crisis ya mafuta, na alinunua mafuta mengi sana ya miaka kama 30.
They knew the prices of oil will come. And he bought a very large amount of oil for 30 years.
Sisi huku tunaendelea na pombe tu, unakunywa, unaona oya oya oya.
We're on just dancing here and playing.
Yani mambo ya ajabu tu, unacheza mziki, unacheza nini? Maana vichwa vyetu tumekuwa kama kunguru hivi.
Because our minds are like those of the crows.
Hatuna akiba.
We don't have any savings.
Kwa sababu wewe fikiria,
Just think.
si Afrika huko.
Here in Africa,
Nakumbuka kipindi kile cha Idi Amin Dada.
I remember the time of Idi Amin Dada.
Tanzania ilimtoa Idi Amin, vilikuwa vita kama vya miezi 6 hivi.
Tanzania defeated Idi Amin. It was like 6-month war.
Na Mwalimu Nyerere alituambia kwamba tufunge mkanda kwa miezi 18.
And Mwalimu Nyerere said we should be ready for 18 months, but later 20 years.
Lakini baadaye ikawa miaka 20. Kwa sababu gani? Huwezi ukaviendesha vita kwa kutumia agriculture.
Because you cannot rule the war using agriculture.
Lazima maandalizi yake yawe makubwa sana.
Preparation should be high.
Sasa mimi nawaza huyu mtu anayepigana muda wote na ni masilaha makubwa, lazima alijiandaa siku nyingi nini hivi, mnanielewa hapo?
And I'm thinking, a person who is fighting all the times and has heavy arms, it's a man that he prepared himself for a very long time.
Wale waliandaa, sisi tunacheza ngoma tu, hakuna kulima, hakuna nini, hakuna akiba, umenielewa bana?
We're just dancing here. There's no farming, there's no saving,
Midundiko tu, oya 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 oya, ngoma imepigwa tap, mafuta yamepanda bei, kila moja Anahangaika.
just dancing. The price of oil are going up and everybody is troubled.
Kila mmoja anahangaika.
Everybody is troubled because of that.
Na hasa bara la Afrika.
Especially in the continent of Africa.
Watawala wote wa dunia sasa wako kwenye confusion.
All the rulers in the world are in confusion.
Nchi kama Ujerumani, Uingereza wapi hawakutaka kuingia, lakini leo ndio wamegundua, ha, kumbe kuna mtu anaweza akazuia mafuta baharini.
The country like Germany, British, they never wanted to enter this war, but now they understand. But there is someone who can stop the oil coming to us.
Sijui unanielewa hapo. Dunia imefanya nini? Imeyumba.
The world has been shaken.
Lakini hawa wanaopigana hawa walishajiandaa siku nini?
But these who are fighting, they've already prepared themselves for a very long time.
Siku nyingi sisi kujiandaa. Sasa ngoma kwako wewe sasa.
The problem comes to you now.
Una akiba?
Do you have the savings?
Wote wanaoishi kwa kubangaiza, ngoma nzito sasa hivi.
All those who are living just like that, now they're in trouble.
Maana wewe unaenda kama daiweka hiyo, ukipata leo unatumia kidogo tayari na ngojea riziki ya kesho, ndio mdundiko unapoanzia hapo.
You are eating for what you get for in your daily comes. That's where the problem comes.
Hata mimi nawapa ushauri, mawingu hayo Mungu anaonyesha utajiri aliyokupa.
Now I'm giving a counsel. You see these clouds. God is showing the wealth that He has given you.
Fanya jambo pamoja na hela yako unaopata mjini hapa, hiyo milioni 2, milioni 3.
Do something. Together with the money you're getting here in the city, that's 2 million, 3 million.
Tena nimekupandisha sana, 250,000 unapata hapa mjini.
You are getting 250,000.
Sema amen. Hautachomoka mwanangu.
You will never survive.
Kwani tuongeze muda wa kufanya kazi.
We must increase our time that we work.
Na hata hivyo vita vikiisha kesho, sema amina.
Even if that war ends tomorrow, it's the normal for the business people.
Ni kawaida afanya biashara, akishapandisha bei ashushagi tena.
When they raise the price, they never drop it.
Yaani hiyo bei ya mafuta imesimama pale pale na mchele imesimama hapo hapo, labda uwe unachukua wa shambani kwako.
When you see the price of the oil is remain there, even the price of the rice will remain there. Maybe if you take the rice coming from your farm.
Sasa hapa sio pa kusema Mungu ingilia kati, ninakusihi Jehova.
This is not a place you pray, God, please intervene. No.
Kuna mambo ya maombi na kuna mambo ya akili.
There are things to pray for, and there are things that you use your mind.
Umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako nini?
Love your God with all your hand.
Ndio maana tuko kanisani.
That's why you're here in the church.
Akili zako nini? Zote.
With all your mind, the plans of life, with all your strength, go and farm.
Mipango ya maisha, nguvu zako zote. Ukalime mwanangu. Hiyo ni kanuni.
That is the principle.
Hiyo ni kanuni.
That is the principle.
La sivyo utajikuta unazeeka kabla ya wakati.
Otherwise you'll be very old before your time.
Mimi nakwambia hata haya mafuta tunajipaka haya, huwa yanakaa mwilini ukiwa umeshiba.
Even the oil that we are using, they will stay in your face if you are full.
Kama hujashiba inakuwa kama tope umejikandika namna hii.
If you are angry, it will be like mud on your face.
Wewe mwenyewe huo umeshiba. Ukishiba mwili unakuwa umevimba vimba namna hii, ndio ile mafuta yanakaa vizuri.
If you are full on your stomach, your face will go like that.
Lakini vinginevyo mimi nakwambia kabisa, lazima watu wachangamke.
I'm telling you the truth. People should be quick to work hard.
Nina maana gani hapo?
What do I mean?
Tuziendee fursa.
We must take chances.
Mchungaji Rugasila aliniambia bwana, tunakuwa na wiki la familia. Nikamwambia wiki la familia lianze na kulima. Sema amina.
Pastor Regasila said, we have a week for the family. Family day should start with cultivating.
Lianze na kufanya nini? Na kulima, kufanya kazi. Nawaambia kabisa fedha ni jawabu la mambo nini? La mambo yote.
Money is the answer to everything.
Mambo yote. Sasa leo ndio nimeelewa kwa nini Paulo alikuwa anawakemea wavivu kwa ukali namna hii.
Everything. Today, I understand why Paul was rebuking the weak people in such anger.
Maana kuna neno hili ambayo Paulo nilinafikiri nilikumbuka siku moja alilizungumza, yani neno lilikuwa ni kali, liko very rude.
There's the word that Paul said one day. It was very strict.
Hii Wathesaloniki wa nini wa pili sura ya 3 mstari wa 12.
Second Thessalonians.
Nilikuwa nashangaa kwa nini amezungumza maneno makali namna hii.
Why did he say such a very harsh word?
Makali.
Very harsh word.
Amen.
Amen.
Na haya ndio hapa ndio ukweli uliopo.
And what I'm telling is the honest truth.
Usije ukapokea viunabii unabii vya ajabu, weka pembeni huko.
Don't receive these other crazy prophecies.
Wewe fanya kazi.
Work hard.
Wathesalonike wa pili sura ya 3
Mstari wa 12.
Verse 12.
Sura ya 3 mstari wa 12. Basi twawaagiza hao na kuwaonya katika Yesu Kristo watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe.
Naomba andiko hili likafanya kazi kwako.
May this word, the scripture work over you.
Nasema andiko hili likafanya kazi kwako.
May this word work over you.
Hebu rudia nyuma yangu. Basi tuwaagiza hao
Basi tuagiza hao na kuwaonya
na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe.
katika Bwana Yesu Kristo watende kazi kwa utulivu na kula chao cha.
Ninaamini Paulo alipokuwa anaongea neno hili
I believe when Paul was saying these words,
alikuwa anasema basi nawaagiza hao, niangalie, basi nawaagiza hao na kuwaonya. Hakuwa anasema hivi nawaagiza hao na kuwaonya.
he wasn't talking like that.
No. Hili andiko liko very rude.
This scripture is very rude.
Hivi umenielewa vizuri hapa?
Ni kali sana. Amen.
Unapokaa na binamu yako, unapokaa na mdogo wako, unaambia bwana, ninakuonya kuanzia leo ule chakula mwenyewe, atafurahia hilo neno?
When you sit with a relative, when you say, will they love this word?
Hili neno ni la nguvu kabisa na kuwaonya.
This word is very strict and exhort you.
Mstari wa 14.
Verse 14.
Na ikiwa mtu awaye yote halishiki neno letu la waraka huu, jihadharini na mtu huyo, wala msizungumze naye apate kutahayari.
Umeona ngoma hiyo?
You see it this way?
Naomba ukalitumia andiko hili.
May you work on this word.
Hebu rudia nyuma yangu. Na ikiwa mtu awaye yote
Na ikiwa mtu awaye yote
Mtu awaye yote
halishiki neno letu la waraka huu, jihadharini na mtu huyo, wala msizungumze naye apate kutayari.
halishiki neno letu la waraka huu, jihadharini na mtu huyo, wala msizungumze naye apate kutahayari.
Yani kwa lugha nyingine, mvivu yoyote msuse.
In other words, any person who is lazy, stay away from them.
Usiweke urafiki na mvivu, atakuzuia atakuja kwenye ibada.
Don't have any friendship with the person who is lazy. They will not stop you coming to the service.
Leo nataka nikaangalie Simba na Yanga, naifahamu hivi na hivi, yani vitu vya ajabu ajabu tu.
Today I want to go to watch Simba and Yanga. Just crazy things.
Anazunguka Mlimani City, cha kununua eti pale tu ili apigwe na AC, AC, AC.
They are moving around in Man City. They are moving in Man City just to get the AC.
Unaona? Vivu vivu tu, sema amina.
Just lazy.
Yani anaona raha tu kuzunguka na kupiga piga self picha kwenye mabarabara haya.
They just being happy, just taking selfies in this road.
Hivi unanielewa hapo? Msuse.
Stay away from them.
Kama Mungu amekwambia usizungumze naye, si maana yake umsuse?
If God said do not speak to them, that does not mean that you should stay away from them.
Kaa na watu wenye bidii ambao wanakuelekeza fanya 1 2 3.
Stay with people who are diligent, who will guide you to do 1, 2, 3 things.
Sio unakaa na watu wavivu wavivu tu, wanawaza mambo ya ajabu.
Don't stay with people who are lazy. They're thinking about crazy things.
Hata ukienda kwenye saluni, ukiona hiyo saluni ni umbea tu mashuna, hama kwenye hiyo saluni, susa.
Even go to salon.
Unakaa pale saa nzima unasuka, unasikia umbea tu, umbea tu, umbea tu.
You're staying in a salon 1 hour, backbiting.
Hama, msuse.
Stay away from them.
Nimewauzi wakina mama hapo.
Amen.
Yaani kwa lugha nyingine, kaa na watu wanaoeleweka.
In other words, stay with people who are well.
Unakaa na watu ambao ni thinker, ambao wanawaza mafanikio, wanawaza jinsi ya kukuchomoa sehemu na kukupeleka eneo fulani.
Stay with people who are wanafikiria, who are thinking about prosperity, who are thinking about taking from one place to a better place.
Unataka kufanya biashara yako ya kuuza kuku, sijui kufanya hiki na hiki.
You want to do your business, selling chickens, doing the chicken, you must take them from Singida.
Kuku lazima wafuate Singida, kila kitu. Ukitaka kusafiri kidogo, amana usisafiri.
You said, don't you want to travel?
Naona kama kuna ajali ajali hivi na haya mafuriko, usisafiri.
No, don't travel. I can just see there is like an accident.
Msuse huyo mtu,
There are floods, and stay away from those people.
msuse.
Stay from these people who discourage you.
Kwa maana ukiogopa mvua utaathirika na njaa, utaathirika na njaa.
Because if you're afraid of the rain, you'll be taken by the anger.
Msuse. Kaa na watu wenye mawazo ambao wanasema kwamba ukifanya hili tutafanya hili.
Stay away from them. Stay with people who are thinkers, who will tell you, if you do this, you do that.
Unajaribu, unajaribu, unajaribu.
You try, you try.
Mimi namuomba Mungu kwa ajili yako.
I pray to God for you that the laziness that you have, people should stay away from you.
Uvivu ulionao watu wakususe. Alafu unasema tu bwana, naona kama nina roho ya kukataliwa mimi.
You see, I think I have a spirit of rejection.
Nimeirithi kwa shangazi yangu.
I've inherited this from my aunt.
Ili jina Joyce silitake tena.
I don't want this.
Na roho, hakunaga roho ya kukataliwa.
There's no spirit of rejection.
Hakuna mwenye pesa anakataliwa popote.
There's no person who has money is rejected.
Na kweli hakuna mwenye pesa anakataliwa.
There's no person who has money who is rejected.
Wewe hauna kitu, sema amena.
It's because you have nothing.
Ha. Wewe una pesa, mfadhili utakataliwa?
You think if you have money, people reject you.
Huwezi ukakataliwa.
No, you'll not be rejected.
Ndio maana kwenye familia hata kama mpo watu watatu wanne, alafu wewe ni mkubwa au wa pili kutoka juu, wewe na huyo wa juu wote hamna hela, alafu mwenye hela ni mdogo wenu, ndio ataendesha vikao.
That's why in the family, if you are 3 or 4 people, and you are the older one, or the second one from the first one, you and the first one, you don't have money, and the person who has money is your younger brother. Is the one who will lead the meetings.
Nakwambia ataendesha vikao.
I'm telling you, he's the one who will be leading those meetings.
Mtawahi kikao hakitaanza
You will come early and the meeting will not start
mpaka mdogo wako afike.
until your younger brother comes.
Ile ni aibu sana ile.
That's a big shame.
Na naifuta hiyo kwa jina la Yesu.
And I delete that in the name of Jesus.
Kuanzia mwezi Novemba ukapate kumiliki vikao vyote.
Amen.
Ufanye kazi. Mwenye pesa hasuswi.
A person who has money will never be despised.
Hasuswi hata dakika moja. Hata akichelewa kuingia hapo nani kupanda basi kwa Magufuli hapo.
Even if they come late to get the bus at Magufuli,
Yaani akitembea tu anapiganiwa mwenyewe kupata nafasi.
if they walk, people will fight for this person.
Hapo unaona kapochi kake anatulia namna hii.
And the person who has their own wallet will just be like that.
Wale matingo wale wanapambana kwa ajili yako.
Those things will fight for them.
Huu mchezo sijui na roho ya kukataliwa kataliwa, hata mwenzangu atuongee naye vizuri, mimi nakujibu ufupi, huna hela.
I think I have a spirit of rejection. I think people reject.
Una nini?
It's because you don't have money.
Hela. Huna hela.
Si Biblia inasema mwanamke mwema nani anaweza kumjua?
That's what the Bible says. Who will know the good wife?
Kimo chake chapita kimo cha Maria, moyo wa mumeo ufanya nini?
Umthamini.
Kwa sababu hawezi kukosa nini?
Mapato.
Unatakiwa mama uwe na pesa mpaka mume wako akuonee wivu.
A woman, you should have money until your husband feels jealous of you.
Sitaki ufanye kazi, sitaki hivi na hivi, kwa sababu anaogopa kutawaliwa.
I don't want you to work because he is afraid of being ruled.
Sijui unanielewa hapo?
Do you understand me?
Anaogopa kutawaliwa.
He's afraid of being ruled.
Alafu wewe unachukuliwa kama kiwanda tu cha kuzalisha. Sema amina.
And you're just thinking about an industry of cultivating.
Kiwanda kifanya nini? Haiendi namna ile, haiendi.
It's not just like that.
Mungu atutie nguvu.
May God strengthen us.
Nasema Mungu atutie nguvu.
May God strengthen us.
Na hiki kipindi tulicho nacho ni kipindi kigumu sana.
And the time that we have is very difficult.
Utajiri wote wa mashamba ya babu yako umekwisha.
All the richness of farms from your father is finished.
Babu yako aliyemzaa babu yako alikuwa na eka 200, akawa amezaa watoto 20, kila mmoja amempa eka 10 ngapi?
Your grandfather gave birth to your father had 200 acres. He gave birth to 20 children. Each child has given him them 10 acres.
10. Nao watoto nao wamezaa watoto 10, wameacha urithi eka moja moja.
And the children they have are given birth 10 children. And they left the inheritance of 1 acre.
Hata we unao wangapi? Sema amina.
And how many children do you have?
Utagawa nini hapo?
How will you divide that?
Lazima ujiongeze.
You must work hard.
Lazima ujiongeze.
Amen.
Hivi tunakwenda hapa.
Are we all together?
Na hapa naona listi kubwa tulionayo hapa.
I can see a great number here.
Hamna mashamba ya urithi.
You don't have any farm from inheritance.
Hata ukiona familia inafukuza watoto wa kike, hatutaki hivi na hivi, ni kwa sababu ya ugumu wa maisha, mashamba yameisha.
You say family chasing their, they are chasing people away because they have no farms to give away.
Lakini leo unaweza ukawa ni mtoto wa kike huko mjini, umenyimwa mashamba, hauna kitu chochote urithi, wamewapa wale watu wenye ndevu.
You can be a lady from your family. You don't have anything to inherit, and they've given people with beards.
Unakusanya hela mahala hapa mjini.
You gather money here in the city.
Ukifika unaona kakako mwenyewe anakuambia karibu mama, karibu mama, karibu mama, sema amina.
If you can see your brother in the village, you say, welcome mama, welcome mother.
We una hela, una nuksi.
It's
Kuanzia leo nasema futa hiyo hali ya kusema una nuksi, fanya kazi.
from today, eradicate that situation. Say you have rejection.
Ukiwa na favor, una favor kila kitu.
When you have money, you have favor in everything.
Naona nimewaudhi hapo. Nishushe jiwe nisishushe?
Amen.
Mimi naomba Mungu akusaidie.
I pray to God to help you.
Amen. Wewe ukiona mpaka Mungu anasema ikiwa mtu awe yote alishiki neno letu la waraka huu, jihadharini na mtu huyo, msizungumze naye apate kutayari.
And if anyone does not obey our words in this epistle, don't keep company with him, that he may be ashamed.
Ila mstari wa 15 anatupa speed governor pale.
In the verse 15 is giving us a strict governor.
Lakini msimhesabu kuwa ni adui, bali muonyeni kama ndugu.
Yet not count him as an enemy, but admonish him as a brother.
Unamsusa lakini sio adui.
You stay away from them, but they are not enemies.
Jamani, Mungu ana mambo, sema amen.
God has things.
Yaani huyu kaka yako anakula ovyo, unamsusa, sema amina.
So this brother, you stay away from him.
Mkiwa mnakunywa chai wewe na watoto mara pale, naambia jamani, kumbe maziwa yameisha, hamna neno.
You are drinking tea with your children. See, you don't have any more milk. There's no problems.
Mpatieni kaka yangu chai ya ndimu na kitumbua hapa.
Give my brother the lemon tea with vitumbua.
Nyinyi mnamalizia huko. Unamsusa kisayansi, sema amina.
Stay away from him.
Yaani unapunguza ile ration, lakini usimchukue kama ni nini?
You are reducing that ration, but don't take them as an enemy.
Ni adui. Umeona Biblia ilivyo nzuri?
You see how the Bible good is, how good it is.
Umeona ilivyokaa vizuri?
You see the way good it is.
Yaani kumsusa ni kwamba sio unajenga uadui.
Stay away from them. It's not creating enmity.
Kuna kuwa na vile inaita vikwazo vya kiuchumi.
It's having these obstacles, economic obstacles.
Vikwazo vya nini? Vya kiuchumi. Amekaa kwenye kochi tu namna hiyo. Wewe uko kazini unahangaika, yeye anakula hapo tu.
They are sitting on the sofa seat. You are going working, and they're just eating there.
Unamwekea dagaa bila nyanya, sema amina.
You are putting
Yaani unamsusa.
the side of fish on the table just for him.
Jamani, mbona hivi? Na hapana, chakula hapa tunakulaga jioni.
Nasema, we are only eating in the night.
Kaka usiwe na wasiwasi, tutakula taratibu tu.
No problem, we just eat slowly.
Akipiga mara mbili dagaa bila nyanya wala kiungo, atatoka amenungunika, lakini Mungu amefanya kitu.
When he hit like 2 times, that sort of fish without tomatoes, they will complain, but God has done something.
Lakini si adui, sema amina.
But it's not an enemy.
Unamuita kaka, tuko pamoja.
You call brother, we are together.
Lakini unaweka vikwazo. Lakini unamwacha amerelax hivi.
But we are putting obstacles. But you leave them relaxed like that.
Keki anakula yeye.
Cake is the one eating.
Mchuzi mzito yeye.
Heavy sauce,
Dagaa kauzu yeye.
it's him eating.
Ni wewe ndio unamfuga vibaya.
It's you are keeping him in a bad spot.
Ndio maana unakuta wamama wengi wanalaumiwa leo kwa kuwafuga vibaya watoto wao makinda.
That's why you find many women being complained about for nurturing wrongly their children.
Yaani unakuta anapenda mtoto mpaka anamharibu akili.
You see, they love their children until they destroy their mind.
Mtoto anashindwa hata kuvuka barabara.
The children are first to cross over the road.
Barabara anapelekwa na msichana wa kazi, anavuka, anarudi.
On the road, the maid is taking them to cross the road.
Mtoto linakuwa jinga tu, linakuwa jinga tu, sema amina.
The child becomes very lazy, stupid.
Linakuwa jinga. Ni Ni wewe umemharibu yule mtoto.
It is you destroying that child.
Hujanielewa nasema nini hapo?
Amen.
Wewe umemharibu.
It is you destroying that child.
Unaona barabara mpaka umvushe, umwendee toto na kidogo, na kidogo.
On the road, you're still cross them over.
Wewe usiharibu mtu.
Don't destroy people.
Usiharibu mtu.
Don't destroy people.
Nimewaudhi watu hapa.
I've quarreled people here.
Wale wanaovu. Yaani unakuta kuna vitu vya ajabu, vya ajabu.
They are very strange things.
Amen. Sasa nasema hivi, lakini msimhesabu kuwa ni nini?
But do not count them as an enemy.
Adui. Anabaki kuwa kama kaka lako, dada lako, jomba lako.
They remain to be brothers, your sister, your uncle.
Matukio yote ya kijamii unafanya, lakini unakuwa na kamsuso fulani hivi.
All of the things you do. But you have this kind of being staying away from them, keeping your distance.
Kwa sababu mtu na ndevu unaweza kumchapa.
How can you strike a person with beards?
Mtoto wako ndio unamchapa fimbo ili kuondoa nini?
It's your child who is struck to take away the stupidity, but you can't do that to the old person.
Upumbavu. Yule huwezi. Umemkaribisha nyumbani hapo, amemashuka mazuri, lakini yote yameharibika, yananuka tu, yana afui, hafanyi nini.
You invited them to your house, good bed sheets, but all of them, they are smelling. He's not washing, he's not doing nothing.
Sasa siku hiyo na wewe unachukua hizo shuka unazifua mchana.
And you are washing those bed sheets in the afternoon.
Habari shuka ziko wapi? Bado hazijakauka.
You are telling where the bed sheets, they're still on the sun, not yet dried.
Sema amina. Hazijakauka. Unamwekea kamgomo baridi.
You are putting this kind of cold strike.
Sema amina. Sasa wakati huo inabidi alale na suti yake. Sema amina.
But at that time, they will sleep with their suit.
Kwa sababu zile shuka zimeharibika.
Because those bed sheets have been destroyed.
Hujanielewa hapo?
You have not understood me.
Hujawahi kutembelewa na ndugu yako, kaka yako?
Have you not been visited by your brother or your relative?
Akivua raba hizo, chumba kizima kimeharibika.
When take away their rubbers, all the whole room is being disturbed.
Sema amina. Inabidi akae nazo humo ndani, aingie nazo.
Until they stay with them on the city.
Wakati mwingine akizivua anaweka dirishani ili harufu iende wapi?
Because the way they take away their shoes, they put on the window.
Wale watu wanatakiwa kususwa,
You still stay away from these people.
kwa sababu huwezi kujua ile harufu ile ikichanganyana na huyu baridi, corona inaingia humo humo ndani. Maana hali ni ngumu.
The station is difficult.
Unaona pua zote zinafanya nini?
You can feel the smell.
Zinabana na nini? Kwa sababu kuna upepo wa kigeni umefanya nini?
Your nose is... Because there's a strange smell moving around your house.
Unafahamu, kwa wewe ambaye umezoea hewa ya aina fulani, alafu ikatokea hewa ingine, pua huwa zinafanya nini?
And when you're used to a certain kind of smell, and there's a different strange smell coming, your nose will block.
Zinaziba. Hiyo ni eneo la kwanza Mungu amekupa kuelewa kwamba huko ni mazingira ya nini? Ya hatari. Pua yako ni sensa. Asante sana.
Your nose is a sensor.
Sensa hii. Sasa unaona mpaka pua zinaziba, bado umekaa tu, umekaa tu.
When you see your nose is blocked, you just sit like that.
Kichwa kitakuuma.
Your head will
Wewe ndi, ujue sensa zimegoma, unatafuta wapi pa kutoa mtu.
Amen.
Hata mnipi makofi. Mmoja tukanyunga mkono hapo. Sasa jamani, tufanye nini? Kazi.
Now, we should work hard.
Yaani unamsusa msusa kiaina.
Stay away from bad people.
Amen. Na usikubali mtu yeyote akuletee maneno ya ushawishi ambao unaweza kusababisha kuvuruga jamii.
Don't let any people, anyone to...
Amen.
Amen.
Tufanye kazi kwa bidii.
We should work hard, diligently.
Nakumbuka niliwapa huu mstari huu nikupe tu wa mwisho.
I remember I gave you this scripture, but let me give again.
Amen. Katika ile Mithali 16, 26 na 27.
The book of Proverbs 16, 26,
Huu mstari umewasaidia sana Wakinga, umewasaidia sana Wasukuma.
27. I remember this scripture helped the Sukuma, the Kinga
Amen. Wakinga, Wasukuma, umewasaidia sana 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 hata wa Matengo.
and Sukuma. It has helped them. Even Matengo.
Amen. Huu mstari umewasaidia sana Waluguru.
This scripture has helped them.
Sema amina.
Waluguru.
Umewasaidia sana.
It has helped them.
Sizungumzii Wakinga wa mjini, wana matatizo hawa.
I'm not about Wakinga from the city, no.
Sema amina. Nazungumzia wale original.
I'm talking about those who are originals.
Haleluya. Kwenye kijiji cha mama yako.
Coming from the village of your mother.
Anasema nini pale?
What does he say?
Methali 16:26. Nafsi yake mfanyakazi hujifanyia kazi, maana kinywa chake humtia bidii.
Watu wengi ambao wafanye kazi wanakuwa wavivu kuanzia kwenye kinywa.
Many people who do not work, they are starting being lazy, starting from their mouth.
Wanapenda sana kula vizuri,
They love eating well,
lakini kazi hawafanyi.
but they don't work.
Lakini ukimkuta Msukuma analima huku anaimba.
But you find the Sukuma cultivating when they're singing.
Sizungumzia hao Wasukuma mjini wana matatizo, sema amina.
I'm not talking the Sukuma from the city, they have problems.
Lakini Msukuma analima heka moja anaimaliza siku mbili.
This, when you find the Sukuma cultivating, they can finish 1 acre in 2 days.
Huku anazungusha jembe, anazungusha jembe na kufanya nini?
While rotating their hoe, while cultivating.
Na kulima. Ndivyo wanavyofanya Wakinga nani?
That's how King and Sukuma fighting, cultivate.
Mswahili hapa. Jamani, jua kali, mpunga anautaka lakini kupalilia hataki.
The Swahili, they're doing like that. They want the rice, but they don't want to.
Anaingia shambani saa 2, saa 4 ameshatoka.
They come to work at 8 and at 10 they're out.
Yuko kijiweni, sema amen.
They're going back to the streets.
Kwa sababu vinywa vinashindwa kuwatia nini nguvu.
Because their mouth, they fail to drive them on.
Mara jua kali, mara hiki na hiki, maneno mengi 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 mengi, uvivu.
It is very sunny. Many words. Being lazy.
Uvivu.
Laziness.
Na siku hizi hapa mjini toka tupate hizi bajaji, tupate daladala na nini, wote wamekuwa wazembe, kidogo gari, kidogo gari.
And nowadays, until we have this bajaji, now we have daladala and everything. Many people are lazy.
Ndio maana tofauti ya afya yako na yule mama yako kijijini.
Short distance car. That's why there's a difference in your health and your mother in the village.
Maana yule anatembea nusu kilomita kwenye kazi, nusu hivi.
They are walking half kilometer, going to work.
Unaona kama anaishiwa, kumbe anaondoa manyama zembe, anakuwa na imara afya.
You can feel that they have very good health because of that.
Na wewe ukiona mtu anatembea pengo wa mguu kutoka hapa Ubungo kwenda Mlimani City, jamaa yamemfika.
When you see someone walking from Ubungo, going to Man City, you see this person now, he has troubles.
Nimemwona anavyotembea amechoka, hali yake mbaya, yamemfika.
I saw him walking very tired. His situation is very bad.
Kumbe hujui mwenzako anapunguza uzito.
You don't know that the person is trying to reduce the weight.
Pambana,
Fight.
fanya kazi,
Work diligently.
kinywa chako kikutie nguvu.
Your mouth should drive you on.
Na kila anayeamka asubuhi anaenda kazini, ana kawimbo kanatokeza, lazima achomoe,
And anyone who wakes up in the morning and goes to work, and there is a song coming out, they should succeed.
lazima achomoe.
They will succeed.
Wewe hujawahi kwa umeamka asubuhi unaona kuna kanyimbo fulani tu kanakuja tu, unaenda kazini kwa raha, yani kuna raha, sio unainuka unakwenda
Have you not seen waking up in the morning and there is a song that comes to you? You are going to work very happily. There's this joy. You are rising up.
Huyu achomoki,
That person will not succeed.
achomoki.
They will never succeed.
Mimi nataka uipende kazi yako.
You should love your work.
Unaenda huku unaimba.
Going while singing.
Nilifurahi siku moja nilimuona mwanajeshi mmoja, yani amevaa uniform zake.
I was very happy I saw this soldier. He had his uniform.
Tena alikuwa cheo cha kawaida tu, sema amina.
He had a very, very normal position.
Yeah, alikuwa kama sio koplo hivi hivi. Lakini jinsi anavyotembea namna hii, unaona kabisa huyu mtu anaipenda nini kazi yake.
But he was a corporal. Working like that, you can see that he loves his job.
Alafu nakuta mwingine amelegeza kabisa, ni polisi huyo.
You can feel another police having his trouser down.
Yaani ni tofauti.
It's a very big difference.
Asante sana. Ni tofauti.
It's a very big difference.
Lakini unaona anavyotembea, kifua anachokiweka.
But you can see the working, the way they put their chest.
Yaani wala hahitaji kukusimamisha. Ukimwona tu namna hii unaogopa.
Doesn't even need for you to stop you, but you can be afraid of him.
Lakini hao unakuta amelegeza. Polisi unakuta anatembea namna hii.
You can feel another police putting their trouser down, walking like that.
Ni polisi. Kuna heshima hapo?
In the police person. Is there an honor there?
Hapana, Mungu anataka uweke kifua, sema amina.
No. It needs you to put your chest up.
Kila mmoja aipende kazi yake.
Everyone should love their job.
Hata shuleni ile somo uliloshindwa ulikuwa ulipendi.
Even in the studies, you failed because you didn't love that subject.
Mwanafunzi hawezi kufaulu kitu ambacho anakipenda.
A student will never pass a subject that they don't love.
Na mimi nilikuwa mmoja wapo, nilikuwa sipendi hesabu.
And I was among of them, I didn't love mathematics.
Kuna mwalimu wangu alikuwa anaitwa Limo, alikuwa ananichapa hasa.
And my teacher was called Limo. He used to strike me a lot.
Lakini hesabu ilinivuruga sana.
But mathematics was very difficult.
Lakini namshukuru Mungu sishindwi kuhesabu hela.
But I love God. I don't fail counting money.
Hela na hesabu, hata ukileta bilioni 5 nitakwambia ni bilioni 5.
Even if you bring me 5 million, I cannot fail to count money.
Lakini haya mengine sijui mnakwenda kwenda mtajua wenyewe.
But other things you know themselves.
Lakini ya kuhesabu hela.
But to count money,
Bwana, nimemaliza ujumbe wangu.
I have finished my message.
Nimemaliza.
Amen.
Simama pale. Simama pale nikuombee. Mimi nataka nikuombee ukafanye kazi.
Stand wherever you are so that I can pray for you. So that you can go and work.
Wangapi wameelewa hayo masuala ya Iran huko? Umeelewa vizuri?
How many of you have understood these issues of Iran?
Nataka wewe ukawe mwalimu kwa watu wengine.
I want you to go and be a teacher to other people.
Vile vita sio vya kidini, sema amina.
Those war is not a religious war.
Ni watoto wa baba mmoja mama nini wameamua kuto kupigana.
They are children of one father and one mother. Of one father. They've decided to fight.
Sasa wale watoto wengine wale wa baba mkubwa mdogo shangazi ndio wanataka wapige namna hii.
Those other children of uncle, those are the one who want to strike.
Ndio maana unaona Misri iko nini?
That's why I can see Egypt is very quiet.
Kimya. Utadhani kama ipo.
You can see as if it's not there.
Kuwait kila mmoja wako nini? Wako kimya. Sema amina.
They're very silent, amen.
Kimya.
They're very silent.
Sasa vipi wewe? Sema amina.
What about you?
Watoto wa babako mkubwa mnaelewana naye?
The children from your
Washangazi yako mnaelewana naye?
aunt, from your, amen.
Hebu tutengeneze Abraham Accord. Sema amina. Tambua ndio kweli baba yangu alizaa hapo, baba yangu alizaa hapo.
My mother is given birth here, my mother's given birth there.
Wakati umefika, umri umepanda, hebu tushikamane kitu kimoja.
It's a time has come. Your days has gone.
Na mkisimama kitu kimoja inasaidia.
You should be one. And you have one accord, it helps.
Kwa maana watoto wa babako mkubwa mdogo hawezi kwenda kwa waganga kukuloga.
Because the children of your uncle, they never go to the witchcraft to.
Mnakuwa kama kitu kimoja.
We all become one thing.
Ni wakati wa family reunion. Sema amina.
It's a time to have umoja familia.
Na nimetoa hili somo vizuri kwa sababu Lugasila alinong'oneza sijui kuna mambo ya mafamilia familia, sema amina.
I've given this subject especially because Gasira spoke to me. There are things of the family that are coming ahead.
Nikaona niwapeleke Middle East mjini. Na mtu yote asiwachanganye kuhusu masuala ya Middle East.
Anyone should not confuse you concerning the conflict of the Middle East.
Hayahitaji unabii, sema amina.
They don't need any prophecy.
Yanahitaji kugundua maandiko.
They need to understand the scriptures.
Lakini kwa sehemu nafikiri umeelimika hapo.
But partly I think you have understood.
Tumpe Mungu makofi.
Put your hands to God.
Mimi nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya kazi zako za mikono.
But I want to thank God because of the works of your hands.
Kwa wale wote ambao watajiongeza kufanya kazi zaidi ya nini?
To anyone who wants to add more than one job,
Unafanya shughuli zako za kujiendeleza.
you are doing your works to improve yourself.
Kwa maana ni ukweli usiopingika, huna shamba wewe.
Truly, you don't have any farm.
Mashamba yote yamefanya nini?
All the farms are finished.
Lazima ujiongeze.
You must do extra things.
Unanunua mashamba, unakuwa na wakati mzuri mambo ya mifugo.
You buy farms. You can have livestock keeping.
Wewe fuata Biblia inavyosema, utachomoka vizuri sana.
Just follow what the scripture says. You will succeed.
Wewe ni tajiri, wewe una uwezo.
You are very rich. You have ability.
Amen.
Amen.
Hebu jaribu kujiongeza ili tupambane na huu mfumuko wa bei.
Try to improve yourself so that you can fight against this rise of price.
Tupambane na mfumuko wa nini? Mfumuko wa bei. Na maisha yanakwenda kuwa mazito sana.
And the life will be very difficult.
Yanakuwa mazito.
It will be very difficult.
Kwa maana hivyo vita hata vikisha leo, bei bado imefanya nini?
Even if the war will end today, still the prices will be very high.
Itakwenda juu. Kwa leo usije ukasema Mungu amekuacha.
You don't say that God left you.
Ndio maana amenituma niifungue akili yako.
That's why he sent me to open your mind.
Lazima ujiongeze.
You must improve yourself.
Hiyo sio masuala ya maombi.
It's not an issue of prayers.
Hata nikikuombea wewe upate hela, Mungu hawezi kwenda benki kuiba hela kwa ajili yako.
Even if I pray to get money, God will not go to the bank and steal money for you.
Nyosha mkono ukafanikiwe.
Stretch your hand and prosper.
Mwambie jirani yako, unaona nini?
Tell your neighbor, what do you see?
Unachokiona ndicho unakwenda kupokea.
What you see is what we will receive.
Lakini kama unaona giza namna hii,
But if you see darkness like this, you don't see anything ahead of you.
hauoni kitu mbele, jiandae kuimbiwa twende kwa Yesu mimi nawe.
Prepare yourself, people, to sing Twende kwa Yesu mimi na wewe.
Amen.
Amen.
Without vision people perish.
Bila maono, watu wangu hupotea.
Lazima uone kitu na Mungu akupe kitu.
You must see something and God, so that God can give you those things.
Hebu ona mafanikio mbele yako.
I can see prosperity ahead of you.
Ona miradi ambayo unakwenda kuifungua.
I can see the projects that you open.
Ona kazi unaweza kufanya.
Go and see the work that you open.
Hebu ona jinsi unavyobeba matenga ya kuku kutoka Singida.
Start seeing the baskets of poultry that you start carrying from Singida.
Hebu ona jinsi ambavyo unavyochimbua dhahabu na kuishika.
See the way you mine gold and holding them.
Hebu ona jinsi ambavyo unavogusa diamond.
See the way you hold diamonds.
Lakini mchezo wa kukaa peke yako tu hivi, utaka kusema na nuksi ya mikosi na nini.
But the problem of staying alone like this, you see, have the spirit of rejection.
Na sisi wahubiri
And preachers, we are there.
tupo kuzungumza tu, kwa sababu hatutaki stress.
We are there just to talk. We don't want stress.
Nakuja tunamwambia huyu bwana,
I come and tell this man,
naona una roho ya kukataliwa wewe.
I can see you have a spirit of rejection.
Uso wako umepakwa mavi.
Your face is being spitted by.
Mbona hayanuki? Mbona hayanuki?
Why are they not smelling bad?
Alafu uzuri wa Injili, hata kama Injili ikiwa una udhaifu, ili mradi tu ina lengo la kumgusa mtu mmoja, Mungu huwa haizuii.
The good thing about gospel, even if the gospel has weaknesses, as long as it has an intention to touch one person, God will not stop it.
Narudia tena, sema amina.
I repeat once again.
Uzuri wa Injili, yani hata kama mimi nikihubiri ovyo, lakini kuna maneno mawili matatu yamemsaidia mtu, Mungu huwa analiachia.
The good thing about gospel, even if I speak in a wrong way, but there are two or three words that have helped someone, God usually leaves it like that.
Na kwa nini aliachia?
Why do he leave it like that?
Anajua huyu mtu atakuwa, kuna siku ataacha ujinga huo.
Because he understands this day that this person will grow and live again, the ministry.
Ndio maana hata mlevi anaweza akasimama kwa jina la Yesu Kristo, pepo toka, pepo toka, pepo toka, na likatoka.
That's why the drunk person, he can stand and say, in the name of Jesus, demon come out. Demon come out. And the demon will come out.
Lakini haina maana Mungu amebariki ulevi wake.
But it does not mean that God blessed his drunkenness.
Anajua huyo kuna siku ulevi ataacha.
He knows there's a day that this person will stop drinking.
Kwani kuna makosa mengi sana yanafanyika kiufundi kwa sababu ya watu hakuto kulelewa neno.
While there are many mistakes, they are done technically, but because of not understanding the scriptures.
Alafu watu wengi sana wanapoona kuna matukio duniani yametoka, huwa wanayatatua kwa mihemko yao, lakini sio kwa maandiko yanavyofanya kazi.
When I see people, many things happen around the world. They usually solve them with their emotions, but not how the scriptures work.
Ninaomba Mungu akuinue.
And I ask for God raise you up.
Naomba ujumbe huu ukakupe akili ya kujiongeza.
May this scripture give you an ability to increase yourself.
Mwambie jirani yako, Dar es Salaam sihami, nitakuwepo na nitabarikiwa, na kuanzia sasa nitafanya kazi kwa utulivu, vita viendelee, lakini mimi nitashiba na watoto wangu.
Tell your neighbor, I will not move away from Dar es Salaam. I'll be here and I'll be blessed. And from now, I will walk calmly. Let the war continue. But I will be satisfied with my children.
Katikati ya njaa Goshen kutakuwa na chakula.
In the middle of hunger, Goshen, there will be food.
Hebu weka mikono yako juu, mshukuru Mungu.
Raise your hands and thank God.
Amen.
Wafanya njia,
Baba Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, mfalme wa amani, ninakushukuru kwa sababu ya wema na uaminifu wako ambao Mungu umeweka juu ya watoto wako hawa.
God of hosts, Lord of Israel, thank you because your goodness and faithfulness that God you've placed upon your children.
Ninaomba ukawabariki na kuwainua.
I ask you to bless them and lift them up.
Uaminifu na upendo wako uende pamoja nao.
May faithfulness go with them.
Kila aliyevunjika moyo ukapate kwenda kumuinua.
Anyone who has heart broken, may you lift them up.
Ninaomba afya za watoto wako zikapate kuimarika.
I pray for the health of your children be strengthened.
Afya za watoto wako zikapate kuimarika,
May the health of your children be strengthened.
wakaweze kuwajibika.
May they be responsible.
Tukiwa kwenye hali ya utulivu, kuna watu wawili hapo wamefika, afya zao sio nzuri, na huyu mmoja umeandikiwa operation.
As we in this state of calmness, there are two people here that their health are not good. And this one person is being written for operation.
Ninaona kwenye ulimwengu wa roho Mungu akiicancel hiyo operation.
I can see in the spiritual realm God canceling this operation.
Hem, naomba utoke uje mbele mara moja.
Come forward quickly.
Bwana amekuona na Mungu anataka ukapate kuwajibika.
God has seen you, and God asks you to be responsible.
Wewe ambaye afya yako si nzuri, njoo mbele mara moja.
This person, that your health is not good, come forward.
Afya yako ina mgogoro.
Your health has troubles.
Neema ya Bwana ikasimama pamoja nawe.
May the grace of God stand with you.
Mungu akakufanyie wepesi katika yote.
May God make it easy for you.
Na Bwana anataka uende ukawajibike.
And then God wants you to go and be responsible.
Na wengine wote mkiwa kwenye maombi, nataka umshukuru Mungu. Ni nini dada yangu?
While others in prayers, you want you to thank God.
hakuna gumu kwako Yesu,
Anaenda kufanyia operation ya moyo Jumanne.
She's going to be operated on her heart on Tuesday.
Simama mara hapa. Moyo wake unafanya nini?
oh,
Wanasema una ukungu.
Ana simu? Unaweza ukampigia sasa hivi?
Kwa hapa namba yake sina.
hakuna.
Namba yake huna. Maana tulitaka tuipige hapo kwa hapo. Sema amina.
Amen.
Lakini mimi nakwenda kuicancel hiyo operation ya moyo.
But I'm going to cancel that operation of the heart.
Nasema hiyo operation ya moyo ninakwenda kuicancel.
That operation of the heart, I'm going to cancel it.
Yeah, hebu shika moyo wako dada, shika moyo.
Touch your heart, mama.
Anaitwa nani mama?
What is the name?
Haya, shika tu kifua chako. Na tunaenda kucancel. Wangapi wanaamini hilo?
How many of you believe that?
Na Jumapili ijayo nakwenda kutupa ushuhuda ya kwamba Jakaya Kikwete ile hospitali yetu itakiri ya kwamba moyo wake uko stable.
And next Sunday she'll give her the testimony that Jakaya Kikwete Hospital will admit that the heart is stable.
Na huyo ndiye Mungu tunayezungumza habari zake.
That is the God you're talking about.
Amen. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana aliye hai, natangaza amani katika moyo huu. Na kila tatizo kwenye moyo likapata kushindwa. Mishipa yote ya moyo ikapata kwenda kuwa salama na moyo ukapata kuwa mzima. Ninaifuta hiyo operation katika jina la Yesu Kristo, na ninarejesha ujana wa mama huyo kama tai, akarudi nyuma miaka 20. Mpe Bwana Mungu makofi.
Put your hands for Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ukabarikiwe na Bwana.
In the name of Jesus of Nazareth, God be blessed with you.
Favor na blessings ziwe pamoja nawe.
Name and a grace be upon you.
Mungu wa Israeli akawabariki.
May God of Israel bless you.
Mungu wa Israeli akawainue.
May God of Israel lift you up.
Favor na blessings ziwe pamoja nanyi. Katika jina la Yesu Kristo natangaza amani.
Upendeleo na baraka in the name of Jesus, I speak.
Natangaza afya tele kuanzia kwenye utoto kwenye unyayo. Mama, ubarikiwe na Bwana, uwe mzima.
Amen.
Uaminifu na upendo wa Bwana viwe pamoja nawe.
The faithfulness of God be upon you.
Bwana akawape favor.
May God give you favor.
Mbona mwimbi na Yes.
Yesu, hakuna gumu kwako